Yes, na katika mitandao ya kijamii kuna tetesi ambazo zinaendelea kuhusiana na posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kuishare kupitia ukurasa wake wa Insta story. Na Diamond Platnumz kupitia Insta story yake ameweza kushare taarifa ambayo ilikuwa ikisomeka kwamba tarehe 2 mwezi wa pili 2023, another blessing day for the blessing kid, kwamba tarehe 2 mwezi wa pili 2023 ni siku nyingine ya baraka kwa kijana mwingine ambaye amebarikiwa, au sio? Na katika neno hilo kulikuwa kumeambatanishwa picha ya mkataba ambao unaonekana ukiwa umesainiwa kati ya makampuni ama kampuni ya muziki kwa maana ya lebo WCB, lakini pia na artist ambaye anaonekana kusainiwa na lebo hiyo ambaye mpaka sasa hivi bado hajatambulika kuwa ni nani. But katika tetesi ambazo zinaendelea katika mitandao hiyo ya kijamii inamhusisha Mavokali kama ndio msanii ambaye amesainiwa na lebo hiyo ya WCB. Na baada ya tetesi kuwa msanii aliyesainiwa leo Februari 2, 2023 na lebo ya WCB ni mwimbaji nyota kizazi kipya Mavokali, kuna hili ambalo unahitaji kulifahamu. Mavokali muda mfupi uliopita kupitia Insta story yake ameandika tarehe 2 mwezi wa pili 2023 deal done, akiwa na maana leo tarehe 2 mwezi wa pili kuna dili ambalo amelikamilisha. Kufuatia caption hiyo, anazidi kuhusishwa kuwa ndiye msanii mpya wa lebo ya WCB anayesubiri kutambulishwa rasmi. Pia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameondoa picha zote sehemu ya feed. Na hata hivyo sio Diamond wala uongozi wa lebo ya WCB uliothibitisha hili. Tunaendelea kusubiri taarifa rasmi itakayotolewa na uongozi wa lebo kama ni kweli hitmaker huyo wa Komando ambaye aliweza kumshirikisha Rayvanny Mavokali kutoa WCB. Unaonaje usajili huo mpya kama kweli Mavokali atakuwa amesainiwa na lebo ya WCB? Weka comment yako hapo. Lakini on the same case kuna issue ambayo pia inamhusu H Baba, kwani baada ya Diamond Platnumz kuposti, H Baba naye alikuja kutumia ukurasa wake wa Instagram na kuposti akasema kwamba asante sana Diamond, siamini kama imekuwa hivi, wewe ni mtu. Asante uongozi wa WCB kwa kuniamini. So maswali napo yakabaki kwa mashabiki kwamba inawezekana pia H Baba ndiye msanii ambaye ametambulishwa ama amesainiwa na lebo ya WCB, na ni kwa nini yani, au sio? Ama mashabiki wengine pia wakaja kusema kwamba inawezekana H Baba anapita na upepo huo ili kusudi kukamilisha mambo yake. Although H Baba ni mtu ambaye anasikika katika vitu vingi. H Baba ni mtu ambaye ameongea maneno mengi, lakini mwisho wa siku ukamilikaji wake ndo shida hapo. That's why watu wanakuwa wanamwataki kutokana na posti yake. Lakini pia katika Insta story yake aliweza kuandika chapisho la namna hiyo hiyo lenye mfanano wa kauli hiyo hiyo ambalo lenyewe lilikuwa likisema asante Diamond, nitaitumikia WCB na washukuru viongozi wa WCB. So hii nayo ni kauli ambayo ilizua utata na ikafanya mashabiki sasa wazidi kujiuliza kwamba H Baba sasa tayari yuko katika lebo ya WCB, na hii ni kutokana na posti ambayo Diamond Platnumz ameweza kutumia ukurasa wake wa Insta story kuandika. So wewe una mtizamo gani kama shabiki kati ya H Baba na Mavokali? Unafikiri nani ambaye atakuwa signed katika lebo ya WCB? Weka comment yako hapo, lakini kukumbushe kuendelea kutune on na kusubscribe Bongo Digital kwa taarifa zaidi kutokea hapa. Mimi ni Voice of Sage, niite Mr. Hero again.